Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya! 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 Mungu abariki sana wapendwa mama wazuri ambao wamejaa nyuso za tabasamu, sema amen. Huko mnanisikia? Bwana Yesu asifiwe. Wamama kule mnanisikia? Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mungu abariki sana. Upande huu ngoja niwaone kwa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amen. Nafikiri sasa tuko sawa na tunaenda kusikiliza neno la Mungu, na kwa sababu neno la Mungu limekwisha kuombewa, basi mimi nitaendelea. Sema amen. Nataka nikisema amina nisikie amina kubwa za watu walioko mahali hapa. Haleluya. Na usituone tunahubiria hiki kifaa. Hiki kifaa leo ndio bora Mungu amekiona kiweze kuhubiri injili mahali hapa. Sema amina. Tulikuwa tumejipanga kwa maspika makubwa kabisa, lakini Mungu akasema hawa watu ili waweze kunisikiliza vizuri, leo utatumia hii ya nyeusi na nyeupe. Sema amen. Hii nyeusi na nyeupe. No, nyekundu. Nyekundu na nyeupe. Baadaye nitakutafsiria nyekundu na nyeupe. Wakati ile pale tumekataa, naambiwa nitapiga na hii, mimi nikawa natafsiri rangi ya nyeupe na nyekundu. Nikasema hiki nimekifurahia. Sema amina. Sema amina kubwa nikusikie. Tunakwenda kusoma kitabu kile cha Luka sura ile ya 19 na mstari wake wa kwanza mpaka wa 6. Nitakwenda kusoma haya maneno mazuri kabisa kabisa. Nawezekana umeshayazoea, lakini leo tutayasoma kitofauti. Sema amen. Na inawezekana umehubiriwa neno hili na watumishi wengi tofauti tofauti, lakini leo unaenda kulisikia tena kwa mara nyingine kupitia kinywa cha mtumishi wa Mungu Pastor Isaac Mnyandwa. Haleluya! Kwa wasionifahamu naitwa Isaac Mnyandwa, lakini kwa sasa imeongezeka, imekuwa Pastor Isaac Mnyandwa. Sasa wengine wanasema Isaac ndio nini? Wanaonifahamu vizuri toka utotoni naitwa Isaka. Isaka kwa Kiingereza ni Isaac, kwa hiyo nimeshakutafsiria. Haleluya. Ndio maana kupata shida sana huyu tunamjua Isaka, leo amekuwaje Isaac? Ni English kwa Kiswahili. Haleluya. Mtumishi wa Mungu, hebu soma.
Luka 19:1 hadi 6.
Ndio.
Biblia inasema, naye alipoingia Yeriko, alipita katikati yake.
Ndio. Yes.
Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri.
Ndio. Yes. Ndio.
Huyu alikuwa akitafuta kumuona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, na ni mfupi wa kimo.
Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kupitia njia ile.
Ndio. Yes. Ndio.
Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako.
Yes. Ndio.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu ongeza mtumishi na mstari huu ambao unaofuata hapa.
Anasema akafanya haraka, akashuka, akamkaribisha kwa furaha.
Ndio. Yes. Ehe, hapo hapo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Leo tunazungumza habari za mtu mmoja anaitwa Zakayo. Na huyu mtu anaitwa Zakayo, Biblia inamzungumzia, alitamani sana kumuona Yesu. Na kama tunavyomjua Yesu ni mwokozi wa ulimwengu, tunaposema ulimwengu ni mwokozi wa watu wote ambao wanaoishi chini ya jua. Na hapa Biblia inamsema kwamba huyu jamaa alisikia habari za Yesu wakati wa Yesu alikuwa anataka kupita kwa ajili ya kwenda kuponya na kuokoa, kama ilivyokuwa desturi Sababu inanipa uwezo wa kujua kwamba mahali hapa ni pazuri kama nini na kuna watu wazuri. Sema amen. Kwa sababu wametupa ushirikiano wa hili eneo. Sema amina. Mimi kuhubiria maspika ni jambo rahisi sana na la kawaida. Kuna mtumishi mmoja nimekuja naye kutoka Dar es Salaam. Tunatumia vyombo vikubwa ambavyo tungevileta hapa, tusingehubiria hapa, tungepiga pale uwanjani na watu wangetufuata. Haleluya! Yesu anatangazwa ili watu wapate kumuona Yesu. Haleluya! Haleluya! Wabarikiwe wote wanaonisaidia kusema amina. Mungu akubariki kwa sadaka yako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema Zakayo alikuwa mfupi wa kimo. Kwa nini namuelezea kwamba alikuwa mfupi? Inawezekana alikuwa mrefu, lakini dhamira yake ya kutaka kumuona Yesu ilikuwa ni fupi. Alikuwa anamfikiria Yesu tofauti na jinsi ya kumuona. Kumuona ambako Zakayo alipokuwa mbinu ile ameitumia, wala Yesu hakuhitaji, lakini moyo aliyoutumia Zakayo ni wa maana, ikaonekana Zakayo anamhitaji Yesu. Kwa nini nasema hivi? Kumhitaji Yesu ni kupambana, ni kusikia ya kwamba Yesu yuko hapa au anapita njia hii hapa. Nataka nikwambie hivi, hata sauti hii unayosikia jioni ya leo ni Yesu anapita. Haleluya! Ni nani anapita? Ni nani anapita? Yule ambaye anatamani kumwona atainua imani yake na kumwamini, hatimaye atampokea, atakuwa amemwona Yesu. Hey, nimeupigia mfano kwa sababu Zakayo alikuwa mfupi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nimekuja hapa sija kutangaza dini ya mtu, sija kutangaza umaarufu wa mtu, na sija kujionyesha kwamba najua kuhubiri. Ukimkataa Yesu hapa, tutaenda kuhubiri Dodoma. Ukikataa hapa, tunaenda kuhubiri Dar es Salaam. Ukikataa hapa, tunapanda ndege tunaenda na Ulaya. Haleluya! Wakati nilipokuwa naanza kuhubiri, inawezekana wengine wanadhani ndio nimeanza hivi, wala hata sijaanza. Yaani hapo nipo kwenye mwendelezo, sema amen. Nilipokuwa nikihubiri katika miji na vijiji, sehemu za nje ya Njungwa, nikasema hivi, Njungwa ni yangu, nimezaliwa kule. Nikakumbuka Yesu alipokuwa akihubiri katika miji na vijiji, nikasema mimi sitaishia mjini, nitaenda kule na Yesu akahubiriwe kule, nao wakaelewa ya kwamba kupitia sauti yangu. Unajua kuna watu inawezekana hapo mshiriki walikuwa bado hawajakombolewa, walikuwa wanaisubiri sauti inene habari za Yesu ili waweze kumuona Yesu. Ungekuwa unanielewa, piga Yesu makofi. Umesikia sauti za wahubiri wengi, lakini kuna sauti moja tu inawezekana nayo ndio hii unayosikia leo. Tamani kumuona Yesu mama, tamani kumuona Yesu kijana. Yesu akiingia kwenye maisha yako, mstari wa mwisho unasema ya kwamba yale jamaa akashuka kwenye mlima kwa furaha alipomwona Yesu. Yesu alipomkaribisha akashuka kwa furaha. Inawezekana jioni ya leo una furaha, unatamani kumuona Yesu, unapompokea unapata furaha. Neno linapokuja linamtaka mtu mmoja anataka furaha. Neno linapokuja nataka mtu mmoja amesumbuka muda mrefu, hajawahi kuelewa ya kwamba mimi nifanye nini niweze kumuona Yesu. Leo ni kuchukua hatua ya imani. Imani ya kumuona Yesu ni kuamua na kuachana yale yote ambayo unaona kwamba ni mabaya mbele za Bwana. Zakayo alipotamani kumuona Bwana, nikwambie kilichotokea. Sema amen. Sema amen. Jamani, hapa nahubiri sio nawagombeza. Sema amina. Kwa hiyo naomba tusikilizane vizuri. Yesu alipotamani kumuona Yesu, Zakayo alipotamani kumuona Yesu, mimi nasema alipanda juu ya mtolo. Na hizo somo tulipolisoma leo, inawezekana kuna mtu anatamani kumuona Yesu siku nyingi sana, lakini bado hujamuona. Ili hii injili ambayo tunayohubiri leo, kuna mtu mwingine ameenda kusema kwamba ndio tunahubiriwa kila siku.